Unaweza Bwana, ukimwita anashuka. Unaweza, unaweza. Haleluya, haleluya, haleluya,
Paza sauti yako, mwadhimishe Bwana.
Twakuamini, twakuamini Yesu, twakuamini Bwana, twakuamini Yesu, twakuamini Bwana.
Paza sauti yako, mwadhimishe Bwana kwa matendo yake makuu. Mwadhimishe Bwana kwa uwezo na nguvu zake. Mwadhimishe Bwana, maana hakuna mwingine yeyote yule anaweza kuadhimishwa asubuhi ya leo, anaweza kuinuliwa asubuhi ya leo. Unaweza kupaza sauti yako unapiga makofi, unaweza kupaza sauti yako katika jina la Yesu Kristo kwa kumwadhimisha Mungu wa mbinguni, kwa kumwadhimisha mfalme wa wafalme, kwa kumwadhimisha Bwana wa mabwana, kwa kumwadhimisha Mungu wa mbingu na nchi, maana anastahili kuabudiwa.
Yesu mtakatifu, twakuamini Bwana. Yesu mtakatifu, twakuamini Bwana. Yesu, tunasema haleluya. Unastahili, wastahili wastahili kuabudiwa, wastahili kusujudiwa, wastahili mtakatifu, wastahili Bwana, wastahili Bwana.
Hakuna mwingine ila yeye, hakuna mwingine wa kuabudiwa yeye, hakuna mwingine wa kutukuzwa ila yeye, hakuna mwingine Bwana, hakuna mwingine. Wewe mtakatifu, wewe ni mtakatifu wa watakatifu, wewe ndio Bwana wa Bwana.
Shangilia Bwana, unastahili mtakatifu, kuabudiwa, kusujudiwa Bwana, kuabudiwa, kusujudiwa Bwana.
Tazama mbingu ilivyojaa utukufu na uwezo wako, tazama nchi ilivyojaa uumbaji wako, tazama nchi ilivyojaa shukrani kutoka kwako.
Wewe umenikipa mtakatifu, utakatifu ni vazi lako, utakatifu ni vazi lako, utakatifu ni vazi lako.
Maana wewe ndio uliyeumba Bwana. Tazama vyote vinaonekana vilivyoonekana, yote ni kazi ya mikono yako, yote ni uwezo wako Bwana.
Uinuliwe tena e Bwana, uinuliwe tena e Bwana.
Sifa na fadhili zina wewe, uwezo na nguvu na wewe, mamlaka na heshima ina wewe, utukufu na nguvu na wewe, katika jina la Yesu Kristo.
Utakatifu ni vazi lako Bwana. Tunakuamini e Bwana, tunakuamini Adonai, tunakuamini Adonai, tunakuamini unaweza, tunakuamini unaweza, tunakuamini mtakatifu, tunakuamini Adonai.
Wa kuabudiwa na wewe Bwana, Adonai wewe Bwana, El Shaddai wewe Bwana, Mungu wa milele wewe Bwana, wa kuabudiwa na wewe Bwana, Mungu wa matendo makuu, uliyeketi mahali pa juu palipoinuka mbinguni, kitako cha enzi Bwana, duniani kuwekwa miguu.
Unaweza e Bwana, unaweza mtakatifu, unaweza Bwana, unaweza Baba, unaweza Adonai, unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza Bwana.
Hakuna mwingine kama wewe, hakuna kuabudiwa kama wewe. Tunaliabudu jina lako, tunaliadhimisha jina lako kwa matendo yako makuu Bwana.
Wa kuabudiwa ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe.
Wa kuinuliwa ni Yesu, Yesu mtenda maajabu, Yesu mtenda makuu, Yesu wa kuinuliwa, Yesu wa kuabudiwa, Yesu wa kuheshimishwa, Yesu wa kuabudiwa.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kusujudiwa, unastahili heshima, unastahili adhama, unastahili mtakatifu, unastahili Adonai, unastahili Yesu, unastahili Bwana, unastahili wewe, unastahili wewe.
Unastahili Yesu, unastahili heshima Yesu, unastahili utukufu Yesu, unastahili kuinuliwa Yesu, unastahili kuabudiwa Yesu. Hakuna kama wewe Bwana Yesu, hakuna kama wewe Mfalme, hakuna kama wewe El Shaddai, hakuna kama wewe Bwana wa Bwana. Umetukusanya mahali hapa Mungu katika siku kama ya leo kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya heshima ya jina lako, kwa ajili ya ukuu na mamlaka yako, kwa jina la Yesu Kristo.
Wakati wengine wanakimbia, Bwana, tunasema wewe ni silaha kwetu, wewe ni ulinzi wetu, wewe ni Bwana wetu, wewe ni ngao yetu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni mwanzo na mwisho.
Hakuna mwingine wa kuabudiwa, Bwana wa Bwana, Ni wewe Mungu mwenye neema, uliye Bwana wa wafalme, uliye Bwana mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, Mfalme wa wafalme ni wewe, Mungu wa miungu ni wewe, Mtakatifu wa watakatifu ni wewe.
Hakuna aliye kama wewe, unayetawala mwanzo, unayetawala mwanzo, unayetawala juu ya mtakatifu, maana hakuna aliye kama wewe Bwana.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Piga makofi huku unamshukuru Bwana, piga makofi ya nguvu na huku unamshukuru Bwana. Asubuhi ya leo, Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana. Amen.
Unaweza,
Bwana. Wangapi wanafurahi hiyo? Hebu mshangilie Bwana, mshangilie. Haleluya. Maneno ambayo mtumishi wa Mungu Askofu Wabesha anazungumza ni maneno ya kweli kabisa. Maana nilisukuma wakati ule nilipomuona anapiga gita vizuri sana, na nikisikia shauku ndani yangu, sasa Bwana wewe unapoteza muda. Amen. Na nafasi yake sio hapa, nafasi yake ni huko nakotoka. Amen. Nilimshawishi kweli kweli. Haleluya. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, si mimi.
Amen.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu leo matunda yake ndio haya tunayaona siku ya leo. Amen. Haleluya. Tutakwenda katika kitabu chetu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 12 mstari wa 11. Aliyepata atusomee.
Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapochagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachoamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana. Amina.
Amen. Alipopachagua kwa ajili yako. Haleluya. Mahali Mungu alipopachagua kwa ajili yako. Unajua ni furaha kubwa sana na ni ajabu vile vile. Ni furaha kwa sababu gani? Mungu anapachagua mahali pako wewe kwenda kumwabudu. Mungu aliyeumba mbingu na nchi anakuchagulia mahali alipopachagua yeye ili wewe upate kumwabudu. Ni jambo la ajabu sana. Haleluya.
Amen.
Ni jambo la ajabu sana. Mahali alipopachagua sio nyumba hivi. Amen.
Amen.
Amen. Kwa sababu kama ni nyumba hivi na tunamkuta kichaa kule ndani ya nyumba amekaa, utakaa kwenye nyumba hiyo?
Amen.
Lakini kama Mungu alipopachagua mahali alipopachagua yeye Mungu kumwabudu, ni ajabu sana jamani. Mfuate vizuri kabisa siku ya leo. Nataka niwaambie kitu kimoja kitawasaidieni miaka na milele. Haleluya. Sio rahisi kupata mahali ambapo Mungu anapachagua kwa ajili ya wewe kwenda kumwabudu. Sio rahisi. Na kama unabahatika kupata mahali Mungu alipopachagua kwa ajili ya kumwabudu, mtukuze Mungu sana. Mtukuze Mungu kweli kweli. Amen.
Amen.
Angalia, unajua kuna aina nyingi sana ya watumishi tuliokuwa nao Dar es Salaam au duniani kote. Na watumishi wengi, kama tukienda kwenye kitabu cha Mathayo, lakini nikikumbuka vizuri 19 mstari kama wangapi utakumbuka, anasema habari ya matowashi. Unafahamu hiyo habari hiyo? Haleluya. Kuna matowashi wengine Mungu aliwafanya matowashi tangu tumboni mwa mama yao. Haleluya. Kuna wengine matowashi wanajifanya mtowashi, wewe mwenyewe alifanya towashi. Na wengine matowashi wamewafanya huku wanadamu wenyewe ndio wanawafanya matowashi. Lakini nitazungumzia aina mbili ya hawa matowashi ambao tuko nao hapa duniani. Amen.
Amen.
Wale Mungu aliowachagua yeye mwenyewe tangu tumboni mwa mama yao, mama zao, kuwa watumishi wake. Maana mtowashi ni kusema Ni mtu yule Mungu amemweka, amemtenga tangu enzi hizo. Mungu amemtenga kwa ajili yake yeye Mungu. Haleluya. Kwa ajili yake yeye Mungu. Na kuna wengine kwa sababu waliona anahubiri vizuri, kwa sababu aliona anaweza kufanya mambo mengine ya tofauti, anajifanya naye mtowashi. Amen. Haleluya. Na kuna wengine walijitoa wakawa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbingu. Sasa basi, mtowashi ambaye nataka kuzungumzia hapa ni yule ambaye Mungu amemfanya yeye mwenyewe kuwa chombo chake yeye mwenyewe Mungu.
Mathayo 19 mstari wa 12.
Haleluya. Haleluya. Mathayo.
Mathayo 19 mstari wa 12.
Haleluya. Mathayo 15, 19 mstari wa 12. Mkisoma hapo mtaelewa vizuri.
Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao, tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi, tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee.
Haleluya. Habari ya matowashi. Angalieni habari ya watumishi hawa ambao naweza kuhesabu hapa. Tunaye Yakobo, tunaye Daudi, tunaye Musa, amen, tunaye Yeremia. Kama tukianza na habari ya Yakobo, tangu tumboni mwa mama yake Mungu akamchagua. Walikuwa wawili tumboni. Mungu akamwacha huyu akamchagua yeye Yakobo. Haleluya. Yeremia tangu tumboni mwa mama yake Mungu anasema Yeremia, tangu bado hakuna hata dalili ya kusema utazaliwa, mimi Mungu nilikuwa nimeshakuandaa kuwa mtumishi wangu. Haleluya. Daudi alikuwa porini huko kasaulika, tutaita mwanaharamu. Amen. Haleluya. Huko porini. Lakini Mungu akamtuma Samuel, nenda huko kamtafute vijana yule. Mungu akampaka mafuta. Haleluya. Musa alipozaliwa tu vita vikaanza. Wakaanza kutafuta kumuua. Akaja kutupwa juu ya maji. Naye angetupwa leo juu ya maji bebe, hafu apone baadaye. Haleluya. Ndio habari ya Musa. Ni watu wengi waliochaguliwa tangu enzi hizo. Mungu alikuwa na picha zao tangu enzi hizo, akawafanya watumishi wake kwa ajili yake yeye Mungu. Haleluya. Bwana Wabesha tulikuwa tunamwita prof kwa ajili ya alipiga gita jamani, hautaamini. Hiyo ilinivuta sana upigaji wake gita. Sasa kwa nini asimpigie Mungu? Amen. Kumbe mimi nazungumza tu. Kumbe huko enzi hizo yeye mwenye baba alijua mtumishi wake. Haleluya. Ni mna bahati sana. Amen. Kanisa hili letu hili tuna bahati kubwa sana. Tuna bahati kubwa sana kupata mtu ambaye Mungu alimuita kwa ajili yake yeye Mungu. Haleluya. Na leo mimi nikiona namna hii sishangae. Haleluya. Sishangae. Narudisha Mungu utukufu na sasa kumbe Mungu uliponitumia mimi sikuwa najua. Haleluya. Ni pamoja na Daudi, pamoja na Yakobo, ni pamoja na Yeremia, na yeye Wabesha yuko kwenye mstari huo huo. Haleluya. Haleluya. Ndio mahali Mungu alipopachagua kwa ajili yako wewe uliokuwa hapa. Kanisa ndiyo jengo, lakini nani amesimamia? Ni nani aliyesimamia kanisa? Jamani, kuna makanisa mengi sana. Makanisa ni mengi. Lakini wengine katika wengi wao ni kusema walijifanya wao wenyewe kuwa matowashi. Amen, haleluya. Wapo wengi wamejifanya kuwa matowashi wao wenyewe. Na wengine wamefanya na wanadamu kuwa matowashi. Haleluya.
Haleluya. Hii ni kwa sababu ya wao wanadamu. Lakini kwa wale ambao Mungu alitengeneza kwa ajili yake yeye Mungu ni wachache sana. Haleluya. Ni wachache sana hapa duniani. Na utasikia wanasema watendakazi ni wachache sana. Haleluya. Usimuone mtumishi wa Mungu wabesha mfupi sijui nini, panalala utukufu wa Mungu hapa. Amen. Mimi mwenyewe nasikuja kuthibitisha kwa lile ambao Mungu aliniambia, na nakuja kuona, nasema Mungu wangu barikiwe, kwa sababu sio mimi bali ni wewe Mungu ulipenda kanisa la Bwana ipate kusimama na watumishi wa kweli. Haleluya. Na watumishi wa uongo. Na watumishi wa uongo. Watumishi wa kweli wanasimama katika kweli ya Mungu. Hawajifanyifanyi kuwa mtumishi. Mungu anawafanya wao kuwa watumishi wake. Amewafunga kamba shingoni. Haleluya. Wana kamba shingoni mwao. Hawana kwa kukimbilia. Hawana cha kufanya kitu kingine cha kufanya isipokuwa kazi ya Mungu ipate kwenda mbele. Haleluya. Yende mbele injili ye. Yende mbele injili ya Yesu. Jamani, Mungu wetu ni mwema sana.
Yes, Lord.
Mungu wetu ni mwema sana. Mungu wetu ni mwema kweli kweli. Kwa sababu ametupa nafasi hii, sehemu hii ya leo, mahali hapa. Mimi sione jengo, narudia tena, sione jengo. Naona mtu aliyesimama madhabahuni. Namtukuza Mungu wangu sana. Ni kwa sababu kupitia yeye hiyo mambo yote yatafanyika, na hii kidogo itakuwa na zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu mtumishi yupo. Haleluya. Kwa sababu mtumishi yupo. Ndio maana kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 12 mstari wa 11 unasema, mimi Mungu nitatengeneza mahali, nitawatengenezeni mahali mtakaponiabudu mimi na kutoa sadaka zenu. Kutoa sadaka zenu, zaka zenu na nadhiri zenu. Amen. Haitoleake ovyo ovyo. Amen. Na utakapotoa hapa, ujue ndugu yangu umebarikiwa. Hata kama ulitoa kwa kusukumwa, lakini ujue kuwa itakuzalia matunda. Hiyo sadaka yako. Ndugu yangu, Marekani mwenzangu.
Yeah. Yes.
Mimi Mwangola, huo Marekani. Lakini tuko ndugu katika Kristo.
Yes.
Wa Kiingereza wanasema you have chosen the best.
Achilia tu baba. Have you forgotten the English?
You have chosen the best. Amen. Hapa mahali umepachagua ni mahali palikuwa sahihi kabisa kwa ajili yako kufanya sadaka yako. Kwa sababu hii sadaka utatoa, utaona matunda yake kule utakoenda. Haleluya. Bwana, jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu litukuzwe. Huyu ndugu yangu wa Besha mpaka afike leo hapa madhabahuni anahubiri, amepitia makubwa. Amen. Nikimwangalia namna hii, wakati mwingine najawa na majonzi, sababu sikuamini kama siku moja tukutana tena, sababu amepitiwa na makubwa zaidi. Haleluya. Mtu anaishi wiki nzima kwa embe, kula embe. Amen.
Waambie, maana nikiwaambia watakuwa nafikiri nadanganya.
Haleluya. Mtu anaishi wiki nzima anakula embe tu basi, ana chakula kingine hakipo.
Yes, Lord.
Si kwamba alipenda kula embe. Kula chakula kingine, anaishi kwa embe tu, embe.
Weka vizuri baba, embe dodo ambazo hazijakomaa.
Amen. Anaongezea hapo kwa sababu mimi nitaka nipendeze kidogo, lakini yeye anafikisha kwenyewe.
Hadi unalewa unadondoka.
Amen. Haleluya.
Yes, Jesus.
Tunalala mahali nyoka ndio marafiki zetu, nyoka, nyoka. Haleluya.
Unageuka namna hivi nyoka huyo. Unageukia kunyoka. Hatuna na mahali pa kukanyaga. Haleluya. Unachota maji ya kunywa yako, unaenda kuichota kwenye kilomita 20. Haleluya. Unaenda kuchota maji ya kunywa, tena unaweka ndoo kichwani, unakuja na maji yako mpaka mahali tulikuwa tunaishi. Unajua kwa kupata chema sio rahisi.
Amen. Amina.
Mungu akitaka akikuita, akikufahamu vizuri na kujua, sio maisha, sio rahisi.
Amina.
Ni mazito sana mpaka ufikie leo hii ni mazito sana.
Amen. Amen.
Mimi nashuhudia kwa sababu bwana mdogo aliteseka ya ajabu. Na tukiwa pamoja, si kwamba aliteseka tu na mimi pembeni. Tukiwa pamoja kamtia moyo bwana mdogo, kazane tu. Kule tunakoenda tukujue, lakini Mungu alikuwa anajua tunakwenda wapi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unajua hata Yakobo mpaka aitwe Yakobo alipitia mengi.
Amen. Amen.
Mpaka akaenda sehemu, akaenda akaita Bethel, akalala akaita Bethel. Manake alipitia mengi. Huko wanamfuata waue, alikuwa anakimbia kakake anataka muue, na huko anaenda anafika njiani analala. Kumbe mahali alipolala ndipo alikuwa mlango wa mbingu.
Amen.
Haleluya. Kumbe mahali ndugu yangu wa Besha alikuwa anakimbilia, kumbe ndio kulikuwa mlango wa mbingu.
Amina.
Nazungumzia kwa wale walioitwa na Bwana, wale Mungu aliwafahamu tangu enzi hizo na akawatenga kwa ajili yake yeye Mungu.
Amen. Amen.
Mateso ni makubwa kabisa, lakini atakaye kukupa moyo nani? Hamna. Atakaye kubembeleza nani? Hakuna. Utamwona mjomba anakuja kuambia pumzika, hakuna. Njaa ni njaa, mateso ni mateso, jua ni jua. Lakini wewe mwenyewe unajipa moyo sasa, labda Mungu ataniona. Mungu anakuona, isipokuwa anakupitisha kwenye moto ili upate kuitwa mtumishi wake kweli kweli, ili akufanye kuwa mtumishi kweli kweli.
Amen. Amen.
Unajua wenye kutengeneza dhahabu wanajua siri hiyo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nazungumza na nyinyi mliokuwa hapa ambao watumishi wa Mungu mmeshabarikiwa. Nyinyi wote mmeshabarikiwa kabisa kabisa.
Amina.
Mpende msipende, wale wakanyanga hapa mahali mmebarikiwa. Mmebarikiwa. Mimi natoka Angola, natoka mbali kabisa Angola. Lakini nakuja kushuhudia. Kama vile Mama Juice alikuja kushuhudia akasema Yesu amezaliwa. Amen. Na mimi nakuja kushuhudia lile ambalo Mungu alisema, na ninakuja kujiona kweli kabisa Mungu ni mwema. Haleluya. Haleluya. Dhahabu mpaka uivae pete. Wangapi wana pete za dhahabu? Haleluya. Msijali, mtavaa mapete za dhahabu na nyingi mtavaa mikufu, kwa sababu mko mahali hapa mtabarikiwa. Mmeshabarikiwa. Dhahabu mpaka iitwe dhahabu inapita kwenye moto. Udongo wanaweka kwenye moto, wanachoma kutoa uchafu wote, ibaki inang'aa, inang'aa kweli kweli. Ile hapo ndio inaitwa dhahabu, na unaweza kuvaa ikapendeza. Amen. Lakini kupendeza kule ni moto. Amen. Leo mnamuona Wabesha anasimama hapa anakwambia leta mchango, leta fanya hivi. Wala hapana kudharau. Hapana kudharau hiki kitu. Fanya kwa roho na uwe na furaha kama Daudi alivyosema, nilifurahia waliponiambia niende nyumbani kwa Bwana. Hapa ni nyumbani kwa Bwana. Kwa sababu na mimi nathibitisha leo, nashuhudia leo kuwa Mungu ni mwema. Amen. Tulikuwa watatu katika msafara wetu wa mateso, tulikuwa watatu. Kuna kanisa lingine watatu yupo Angola, kanisa kubwa kabisa. Lakini hii ni maradufu ile ya Angola. Amen. Unajua yote ni katika imani na yote ni katika wito.
Haleluya. Jinsi unavyomwona Mungu wako ni jinsi unavyofanya maneno yako. Haleluya. Kama unamwona Mungu wako mdogo, utamwona mdogo vile vile. Kama unamwona Mungu wako mkubwa, na utamwona mkubwa vile vile. Haleluya. Kanisa hili ukifika Angola utakuta kanisa. Kanisa lipo kubwa, lakini hii ni maradufu. Haleluya. Ni jambo la imani, jambo la kumpenda Mungu, wa kumjua Mungu wako ni mkubwa zaidi na unamfanyia kitu kikubwa zaidi. Haleluya. Na mimi sishangae kwa sababu mimi namuona, nakumbuka, naamini kuwa kumbe kweli kabisa bwana mdogo tulikuwa pamoja na Mungu ile wakati ule alinituma nikamtafute ili aje nyumbani mwa Bwana, na ye anastahili kumtukuza Mungu wake kila siku. Haleluya. Kwa sababu kama Daudi alioitwa nyumbani kwa Bwana, yeye vile vile aliitwa nyumbani kwa Bwana ili amtukuze Mungu wake. Amen. Na ninyi wote mliomfuata yeye, mnafuata Yesu aliyekuwa ndani yake, mmeshabarikiwa. Haleluya. Kama uone leo utaona kesho. Mmeshabarikiwa. Haleluya. Kama uone leo utaona kesho. Lakini nakwambia in advance umekwisha barikiwa. Niwaambie na wale ambao hawakuja leo na wale wengine wamekimbia, waambie jamani, rudini. Mahali pale ni mahali pa Bwana. Mahali pale ndipo pale wakati sehemu ile Yakobo aliweka jiwe akalimwagia mafuta akabatiza Bethel. Amen. Hapa na wewe vile vile ni ndio Bethel yako ni hapa. Haleluya. Bethel yako na wewe ni hapa. Haleluya. Bethel yako na wewe ni hapa mahali hapa. Utabarikiwa ya ajabu. Lakini kubarikiwa ni pamoja na kufuata masharti ambayo Mungu analeta. Toa kwa ajili ya matatizo unatoa. Toa kwa ajili ya ujenzi unatoa, kwa sababu mtumishi anapokuambia jamani tuna kazi ya kujenga, unaona kazi ya kujenga ipo. Mtumishi wa Mungu hapa anatoka Marekani, anaangalia, anashangaa, anasema anaangalia watu wenyewe, watu wawili tu. Sasa anayejenga ni nani? Pesa zinatoka wapi? Amen. Mahali palipokuwa na Mungu hapana uchache. Amen. Hapana uchache. Mimi kama nipo hapa Dar es Salaam, Tanzania, naamini kuwa kanisa langu ndio hili hapa. Amen. Beteli yangu mimi ni hapa. Amen. Ile jiwe limewekwa hapa na mimi nitaanza kumwagia mafuta. Nitaanza kumiminia mafuta kwa sababu ndio Beteli yangu mimi. Nikitaka kubarikiwa na mimi ni hapa nitatoa sadaka yangu. Amen. Sitoe sadaka yangu kwa ajili ya mtumishi, nitatoa sadaka kwa ajili ya Mungu aliyekuwa mahali hapa. Mungu wa Wabesha. Tunasema kila siku, oh, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Daudi. Kwa nini tuseme Mungu wa Yabesha, wa Wabesha? Amen. Tunasema Mungu wa Yahudi, wa Daudi. Atusemake hivyo jamani. Mungu wa Abraham, atusemake hivyo. Mungu wa Yakobo. Na kwa nini tuseme Mungu wa Wabesha? Ndio anatuleta hapa. Hata mimi nimekuja hapa ni Mungu wake amenileta. Mungu wake ndiye alinituma nikamtafute nikamlete nyumbani mwa Bwana, na ule Mungu ule anapenda leo na mimi niwe hapa. Amen. Ningekuwa sehemu nyingine, ningeenda sehemu nyingine, kwani sehemu ni nyingi tu. Lakini mimi najua na sehemu moja tu. Haleluya. Najua na Beteli yangu ni moja tu. Amen. Najua Beteli yangu ni moja tu. Mahali ambapo mtumishi wa Mungu Mtoashi wa Mungu, yule Mungu aliyemtenga, aliyemtengeneza kwa ajili yake, mahali yeye yupo na mimi nitakuwa pale pale pale. Haleluya. Amen. Mimi nawapenda sana.
Amen.
Mimi nawapenda sana kwa sababu mmechagua mahali pema.
Amen.
Mmechagua mahali pema na Mungu ametengeneza mahali pa kumwabudia nyie, kumwabudu Mungu. Mtu asikudanganye. Hii na kushuhudia ni maneno halisi ambayo niliishi, niliona na nashuhudia leo. Mtumishi wa Mungu aliyekaa mahali hapa, mtumishi wa Mungu kweli kweli, kwa sababu enzi zile na ujana ule na gita alikuwa anaipiga leo yangekuwa maarufu kabisa duniani, lakini angalia huko alikotoka, angalia leo alipofikia. Jamani, ni ajabu sana,
Amen.
ni ajabu sana.
Amina.
Unajua mahali Mungu alipopachagua ni mahali pa kuzingatia kweli kweli.
Amina.
Roho yako yote, akili yako yote, unamtumikia Mungu mahali hapa. Njoo mtumikie Mungu mahali hapa.
Amen.
Sasa Biblia inatuambia kweli sio mahali popote pale unaweza kutoa sadaka yako. Hebu tusome kwanza Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 13. Inasemaje?
Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 13, ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo.
Amen. Mama, rudia tena.
Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo.
Amen. Bila shaka umesikia neno la Mungu. Sio mimi nazungumza, ni Mungu anasema. Usitoe sadaka zako ovyo ovyo. Mungu ameshachaguliwa mahali pa kutoa sadaka zako, mahali pa kufanyia nadhiri yako, mahali pa kutoa kitu chochote kile kinaweza kumpendeza Mungu ni hapa katika kanisa ile mtumishi wa Mungu Wabesha. Amen. Mimi kuanzia sasa sasa kuita Mungu wa Wabesha na kuomba Mungu wangu na mimi unikumbuke. Amen. Sisemi hivi kwa kukupendeza. Mimi nasema ndani yangu nilivyoona Mungu alivyotenda, nasema Mungu wa Wabesha nikumbuke na mimi. Mungu wa Wabesha nikumbuke. Kama wenzetu leo wanavyosema Mungu wa Yakobo atukumbuke, na mimi nayo nasema Mungu wa Wabesha nikumbuke kwa kazi niliyokuwa nayo. Sababu nina kazi kubwa sana. Amen. Haleluya. Hebu tunaelewana vizuri. Nasema hivi, Mungu wa mchungaji askofu Wabesha leo hii anikumbuke na mimi kwa kazi aliyonipa, ili na mimi kesho nizidi kumtukuza yeye Mungu. Haleluya. Faida ya kutoa sadaka yako, faida ya kutoa sadaka yako mbele ya Mungu, kutoa sehemu ya 10, sadaka, kuna faida kubwa sana. Amen. Biblia inatuambia unapotoa sadaka kwa roho mbele ya Mungu, sio mahali popote pale, mahali alipopachagua yeye Mungu. Ukitoa sadaka yako mahali Mungu alipopachagua, utabarikiwa, utabarikiwa, utabarikiwa. Hebu tusome kwanza kitabu cha Malaki 10 na sura ya 3, sura ya 3 mstari wa ngapi? Hebu mtumishi tusaidie kwanza. Tu mstari wa
Kuanzia 10 hapo.
10, mstari kuanzia 10 kwenda chini. Hebu mama utusomee kwanza. Mahali alipoweka mnaziri wake, mahali alipoweka mtoashi wake, mahali hapo. Hebu faida yake ni nini mama?
Malaki sura ya 3 kuanzia mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. 13.
Basi Bwana ni faida kubwa sana ambao kama na wakati nyumbani unaenda kusoma Malaki sura ya 3 mstari huo tuliosoma itakusaidia sana. Haleluya. Faida yake ni kubwa sana kwa yule ameelewa maneno haya. Hatufanye sinema, hatufanye maigizo, tunazungumza mambo iliyokuwa sahihi. Amen. Na aliyekuwa na masikio afanyeje? Asikie, kwa sababu neno la Mungu linatoka kwa yule ambaye anapenda kusikia, anaweza kusikia. Na kama hujasikia, uambie jirani yako, walituambiaje? Mahali hapa ni mahali pa namna gani? Mtumishi huyu tuliokuwa ni mtumishi wa aina gani? Ni mwizi? Mtumishi huyu ni namna gani? Kwa sababu mtumishi huyu uliokuwa naye mfano wake na ushuhuda wake ndio huu. Na nasema kwa kifupi tu, kuna mengi zaidi ambayo ningesema labda mngelia kabisa wa kanisani, lakini kwa sababu ya muda na kwa sababu Mungu anawapenda, anataka leo mpate kuwa na furaha. Amen. Nashukuru sana kwa ajili ya leo. Amen. Nashukuru sana kwa ajili ya leo na kupata nafasi ya kuweza kushuhudia maneno haya ya kwa ajili ya kanisa hili letu, na Mungu awabariki sana.
Sasa nilikuwa na mashaka, nalia kwa sababu naona ujinga wangu enzi hizo, nikahisi kwamba huyu baba na mchungaji wake kipindi kile pamoja na maisha tuliyokuwa tunaishi wamenidanganya. Mapito yalivyokuwa mazito, nashangaa na jinsi kutoka na pressure kipindi kile. Ilifika mahali nalia, lakini machozi hayatoki kabisa. Unajua ukimpiga mtoto kipigo kile chenyewe alafu kamlazimisha anyamaze, utagundua bado analia. Akitulia utaona yes, nilikuwa napitia vitu kama hivyo, nalia ndani. Nimekuwa na wiki niko naambia watu, inanikatisha tamaa mtu kuropoka kwamba kanisa hilo linapenda hela. Inanikatisha tamaa. Napenda hela, tulikuomba nini? Bahati nzuri sadaka zenu tunaziona kwenye ujenzi haupo. Maneno haya yananirudisha nyuma, yananiumiza. Kama kujenga yenyewe chacha, sijigambi. Unaweza yeyote ambaye anajiona ni bouncer hapa kwenye kutoa aje ajilinganishe na mimi. Eneo hili sio eneo la kanisa, ni la kwangu mimi.
Baada ya mateso Mungu akaamua kunifariji, na mimi nikasema kwa hasira, nampa Bwana. Mimi napenda hela. Kama ningependa hela, hapa kuna nasikia kiwanja hiki kiko nyuma yetu hapa ni kidogo kuliko hiki.
Ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hili, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hili, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome, jina ngome, tamkapo jina, tamkapo ngome, jina la Yesu ni ngome yangu, jina Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hili, ngome nyingine, jina la Yesu. Unaweza ukainua mikono yako juu namna hii, mwabudu Bwana. Jina, kama unayo mikono inua juu kwa ajili ya Bwana. Nitamkapo jina, tamkapo jina hili, jina Yesu, jina ni ngome, tamkapo lingine, nitamkapo jina. Na mikono yako miwili juu. Ni wakati ambao wewe unajua ni wapi Mungu amekutoa kulingana na ujumbe huu ambao tumeupata kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Wewe wajua ni wapi Mungu amekutoa. Neno moja tu la shukurani mbele za Bwana. Fungua kinywa chako na umshukuru Bwana. Wewe wajua Mungu amekutoa wapi. Wewe wajua ni mapito mangapi umepita, lakini mkono wa Bwana ulisimama na wewe. Lakini neema ya Kristo ilisimama na wewe. Rehema zake zilisimama mbele yako kukuokoa, kukuimarisha na kila jambo. Karibu katika maombi ya kumshukuru Bwana. Karibu katika maombi ya kumshukuru Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya neema ya kipekee. Asante kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa ajili ya uzima. Asante kwa ajili ya kibali. Asante kwa msaada. Asante kwa nguvu. Asante kwa uweza. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, wewe umetukuka zaidi ya vyote. Hata hapa tulipofika ni mkono wako. Hapa tulipo ni msaada wako. Hapa tulipo ni uzima. Hapa tulipo ni ukuu wako. Umetusaidia tena, umetuimarisha tena, umetutetea tena, umetukomboa tena. Tunakurudishia sifa na utukufu. Sifa na utukufu ni vyako. Sifa na utukufu ni zako. Sifa na utukufu ni zako. Wewe ndiwe Bwana wa majeshi. Wewe ndiwe Mungu wa mianga. Umetuchagulia mahali pa kutolea sadaka.
Wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Alfa na Omega, wastahili Mungu wa mianga, wastahili Baba wa majeshi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni wa pekee zaidi, umetukuka zaidi ya yote, umetukuka zaidi ya milima ya ukoo wangu. Kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo. Ebeneza uliye hai, mikono yako zaidi ya kichwa chako. Ni wakati wa kutabiri ndani ya wiki ambayo tunaenda kuingia. Bwana na aonekane tena juu yetu. Bwana aimarishe safari tuliyo nayo. Mungu aimarishe imani yako. Mungu aimarishe biashara zako. Mungu aimarishe kazi zako. Ni wiki ya kutangaza. Walio karibu na mimi sasa waanze kuinua sauti zao, huku unatangaza ukiwa unapiga makofi. Tangaza kwa ajili ya wiki hii. Ni wiki yetu ya ushindi tena, ni wiki ya kibali. Kibali kiwe juu yako, kisasi cha Bwana kitembee na wewe. Uone mkono wa Bwana, uone uwezo wa Bwana. Walioko katika safari ndani ya wiki ambayo tunaenda kuianza kesho, Yesu watangulie. Ndugu Jimmy atakuwa katika safari, usisahau hilo. Endelea kutangaza. Ni wiki yetu ya kutangaza matendo makuu ya Bwana. Ni wiki ya kutangaza tunaona yale ambayo hatuyaoni kwa nyama. Yesu naonekana, Yesu naonekana, Yesu naonekana, Yesu naonekana. Tangaza kisasi cha Bwana kisimame dhidi ya maisha yako, kisimame dhidi ya familia yako, kisimame dhidi ya kiroho chako. Tangaza faraja ya Bwana juu ya maisha yako, juu ya kanisa hili, juu ya ndugu zetu, juu ya majirani zetu. Yesu na watetee. Ikelelebo shakarabasaka ikuribasakaneriarabasaka ikorobosheketerikakosiaka iproriarara manderiaboseketa. Kwa jina lako Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, nami natangaza wiki hii ni wiki yangu ya kuinuliwa tena, ni wiki ya kukumbukwa tena. Kisasi cha Bwana kitasimama juu ya maisha yangu, kitasimama kwa familia yangu, kitasimama kwa uzao wangu. Natangaza kuwa wiki ya kibali, pale ambako sikukumbukwa tena nikakumbukwa kwa ajili ya Bwana. Ni wiki yangu ya safari, na ikabidhi mikononi mwako. Nitakapoanza safari utasimama, nitakapofika utasimama. Nakataa kila mlango mbaya, nakataa kila kinywa cha uovu kitakachosimama kinyume nami, kitakachosimama kinyume na kanisa hili, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Safari ya mtumishi wako Jimmy tunaikabidhi mikononi mwako, atakapopaa katika mawingu, mkono wako pamoja na wewe e Bwana, fikisha salama. Neema ya kuingia e Bwana, tunatangaza pia neema ya kutoka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Alfa na wewe ndiwe Omega. Kanisa lako la JTCC tunalikabidhi tena mikononi mwako. Wiki hii tunayoanza e Bwana, uanze nasi kwa uwezo wako, uanze nasi kwa nguvu zako, uanze nasi kwa mamlaka yako, uanze nasi kwa ushindi wako. Natangaza mamlaka ya Bwana itaambatana na kila mshirika wa JTCC, hata kwa wale ambao wakufika, neema yako Bwana ikakuwa pamoja nao. Natangaza kisasi chako dhidi ya kanisa lako kwa jina la Yesu. Natangaza kibali chako dhidi ya kanisa lako kwa jina la Yesu. Natangaza faraja dhidi ya kanisa lako kwa jina la Yesu. Yekoripasia mako prisia kalaboshekete ibronelebabosakata katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Inua mikono yako miwili mahali ulipo. Yesu hashindwi na kufanya hata hili. Product hii ambayo tumeipokea kwa wiki hii, product ya kutembelea watu wasiojiweza, lakini pia tumepata ufunuo wa kanisa letu kwa mtembeo huu. Naomba iwe kwetu mguso wa kanisa ni kuwagusa wahitaji. Mguso wa kanisa ni kuwagusa wahitaji, kugusa wahitaji. Ile ambayo itatendeka hapa, tuombe kwa ajili ya kanisa libaki kwetu kama mbegu, lisipotelee. Hata wewe Mungu akikukumbuka kwa malimbuko yako, Unaweza ukaja kwa mzee ukasema, baba, tuite watu utakaowagusa maisha yao wapate tabasamu pamoja na sisi. Ni furaha kwa kanisa ukicheka na walionuna, ukabadilisha sura ya kununa na wao wakacheka. Waone uzuri wa Bwana juu ya maisha yako, waone mkono wa wokovu wa Mungu juu ya maisha yako, katika jina la Yesu. Na mikono yako miwili juu, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa nguvu ya sadaka hii ya wahitaji ibaki kama mbegu katika madhabahu ya JTCC, katika madhabahu ya JTCC, katika madhabahu ya JTCC. Mbegu haitaoza, itamea, itamea katika mioyo yetu kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Izae matunda ndani yangu, ndani ya mpendwa huyu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Hey Yesu, dhabihu hii ikalete matokeo katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa Yesu tumeamini. Makofi mengi mazuri kwa Bwana.
Hebu nisaidieni mnyanyue, ni kama mtu kitu ni kizito sasa. Hebu nisaidieni tu, tumekusaidia ili unyanyue uifikishe kule ulipotaka. Sasa jopo langu mimi kazi yangu ilikuwa kusimamia tu, lakini fedha niliziona nikaziorodhesha, sikushika mkononi, nikawapa wenyewe, nikaambia hakikisheni mnakwenda kubadilisha, mnabadilisha kwa rate nzuri ili tufikie kile tunachokitaka. Wewe ulitaka chakula, ningeomba mic ili wahusika wasije wakafikiria tunafanya kitu gani. Wewe ulitaka chakula kibichi, no, chakula kilichopikwa ule na wasiojiweza, lakini kulingana na jopo langu baada ya kukaa wakasema itapendeza tu kwamba tutafute vitu, tutafute na baadhi ya wale wachache kulingana na uwezo wa fedha tulizopokea, tuwape, tuwashirikishe nia yako, tuwauzie maono yako, maana ulitaka kupata chakula na wasiojiweza, na tunajua watakapopeleka nyumbani kwa leo tayari furaha itakuwa nyumbani, watapika, watafurahi. Unaona? Kwa hiyo tulichukua nafasi ya kama watu wasiopungua 10, 12 hadi 15 hivi kulingana na uwezo. Kwa hiyo katika mahesabu yetu sasa, katibu atakupa mrejesho. Watu wahusika kazi yao ni kupokea tu. Nataka wazungumze walichokifanya, wewe mwenyewe ukisikia, alafu moja kwa moja tuweze kuwaita wapendwa, na wewe ndio utakuwa na kazi yako, maana wewe ndio unawalisha. Sisi tunafanya kanisa kukusindikiza tu, na sisi tunajisikia fahari, ni heshima. Katibu, in short, mwambie hiyo haina haja kwenda kwenye ilete hapa, leta hapa, twende mwingine, leta mwingine hapo. Leta. Tulikuwa kwanza tunatoa ripoti, maana mfadhili wetu ndio huyu, kwa tulitaka ajiridhishe fedha alizozitoa, tuwampe maelezo, maana zilikuja dola zimebadilishwa kwa shillings, apewe maelezo atosheke kabisa, alafu ndipo tumruhusu sasa aweze kugawa. Lakini kabla baraka hii haijatolewa, tutaomba kwanza uibariki, na ningependa nafasi hii niwape wageni. Ndio moja, mzee Joni, ndio msapoti mgeni mwenzako, mubariki. Tukae kando kidogo, mbariki kitu hicho, mtabiri mema juu ya kitu hicho. Yes, tuna sukari, tuna mchele, tuna na maharage. Inatosha, maana huko kuna sukari. Tunaomba baraka zenu juu ya Sadaka nzuri hiyo.
Baba, tunakushukuru, tunasema asante Mwenyezi Mungu.
Mungu Baba, katika jina la Yesu
Baba, tunajua kwamba wewe ni Mungu wa yatima, Mungu wa wajane, Mungu wa wale wote wanaosumbukwa.
ninaliinua jina lako na kulitukuza Yawe. Bwana wangu na Mungu wangu,
Bwana, tizama chakula hii ambayo mtumishi wako ametoa kwa ajili ya kufurahisha roho za wale wote wanaokuwa mahitaji.
ulisema ambaye maskini amekukopesha.
Mungu Baba, ukumbuke mtumishi wako, umjalie neema yako.
Naomba sadaka hii Mungu ikanene mema kwa watakaoweza kuipokea, iwatie moyo wasijione ni wanyonge katika maisha yao, wajue ya kwamba yupo Mungu aliye na macho anayeona na amewaona.
Na Mungu wangu, wale wote watakaoshiriki katika chakula hii uwabariki, uwabariki Mwenyezi Mungu, nguvu yako iwe ndani yao Bwana, ipate kuwaongoza katika kumtukuza huyu Mungu aliye
Naomba uwabariki Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Haleluya Seigneur, haleluya Rabbi, oui Seigneur, haleluya. Haleluya Seigneur.
Nena mema kwa ajili ya sadaka hii Bwana.
Haleluya Seigneur.
Sijioni yatima, sijioni wapweke, e Mungu wangu.
Asante Yesu, asante Mwokozi.
Yes, Lord.
Oh, haleluya Seigneur, haleluya.
Asante kwa neema yako, e Mungu mtakatifu.
Baba Mwokozi.
Haleluya Yesu. Amen.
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 Sasa utaruhusu tu, nenda tu wataje tu cha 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 ili wajue wale wahusika walengwa ni hawa.
Wataji. Pita majina, taja majina.
Asha, Mama Mkota,
Zima kwanza hapo, zima kabisa, kuna kelele hapo.
Pendo, Mama Asha, Mama Mkota, Mama Regina, Monica, Martha Yona, mtoto
Tayari
Yule mtoto pale yuko karibu na Mungurimi, hana jina, tutajua jina lake. Unaona, ukisikia mtoto ni yule brother pale, psychological problem and yes, hayuko sawa sana.
endelea.
Utaona nani mhitaji.
Magdalena,
Ayubu anaitwa Ayubu
Laimu,
Laimu. Mweke sasa pale Laimu.
Magdalena, Mama Lukadia, Alphonse, George, John, Agnes, Babu Ngosha.
Kwa hiyo wamefika wangapi?
14.
14. Kwa leo tutatembea kwanza na hao.
Amen.
Kwa hiyo wale ambao utakula nao leo ni hao.
Ndio. Amen.
Kwa heshima yako kabisa, madhabahu nikuachie sasa uanze kuwalisha watu wako.
Ndio. Amen.
Watakuwa wanaita jina, watumishi wazuri wanafanya kazi ya kukabidhi na wewe unawapa pale kwa utaratibu mzuri.
Ndio. Amen.
Wazee, twende kazi. Katibu,
Imba hiyo.
Mama Pendo, karibu.
Mungu akubariki mama. Amen. Asante.
ni kilo 5 za super mchele kutoka supermarket, kilo 1.25 ya marage na kilo 1 ya sukari.
Mama Asha, karibu.
Sema yote mzee ulio nao moyoni Jimmy, kwa ajili ya watu wako.
Mungu akutendee mema. Amen. Amen.
Mwangalie huyu baba aliyekulisha leo ni huyo. Sisi tuko nyuma yake tumsupport kama kanisa.
Barikiwe sana. Asante. Amen.
Barikiwe sana, barikiwe sana.
Mama Mkota, karibu.
Yes Lord.
Mungu akubariki bibi. Asante.
Yes Lord.
Barikiwe.
Mama Regina, karibu.
Barikiwe.
Monica, karibu. Mama wetu.
Ana mtoto nani atamsaidia huyo? Tuone mpendwa mmoja ajitolee amsaidie. Esther, msaidie. Ah, okay.
Mungu akubariki mama.
Martha, karibu.
Martha Yona naye amekumbukwa kama asiyejiweza.
Barikiwe.
Hebu chukua naye.
Wow.
Asante.
Yeah.
Amen.
Mzee hii
Msaidie, msaidie.
yake yupo? Ndio huyo mama yake. Mama, msikie mtoto. Msaidie mtoto, msaidie. Ewa. Ewa.
Amen.
Magdalena, karibu. Dada Magdalena. Mama Lukadia.
Barikiwe.
Alfonsi. Alfonsi. John, karibu.
Ni keki hili.
Ndio. Barikiwe sana.
Agnes, karibu.
Agnes ni nani?
Babu Ngosha, karibu.
Naona.
Amen.
George.
Mzee Chacha, mbona kuna kitu kimepungua?
Kilo ya maharage
Tunauliza mmehesabu? Mbona imekosa?
3,500 ni nafasi ya kilo ya maharage.
Tunaomba radhi babu, maana imeisha, ukanunue mwenyewe.
Lakini umeelewa nilichomwambia pia.
Sawa babu, shikamoo. Barikiwa mzee wangu.
Asante. Asante sana.
Baraka kabisa.
Amen.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina makuu mengi sana ya kuweza kusema, lakini niseme mmetisha kiimani. Haleluya. Mchungaji, mmenibariki vya kutosha sana, na kamati pia imenibariki vya kutosha. Nimepewa ushuhuda,
Tuombe wageni wetu ukimya huko, tuombe wageni wetu ukimya, bado tuko kanisani. Mama ongea na huyo mama.
maana nilipopewa ushuhuda wako,
Ushuhuda.
ndiyo ushuhuda nilivyoelezwa utumishi wako, nilichojibu nikasema hao ndio watumishi ambao ninabarikiwa nao.
Baba yangu amesema ushuhuda wangu wa mateso. Ndio uliopewa. Baba amepiga ushuhuda wake wa mateso. Kuna ushuhuda mwingine ulipewa pia. Nina kitabu cha ushuhuda. Wewe acha baba.
Ndio
Ndio baba yangu.
nataka unielewe.
Nakuelewa, nitajitahidi.
Ndio.
Nyie watoto mlisema nini huko?
Bwana Yesu asifiwe.
Msije mkasema kitu ambacho hakipo.
Amna kipo nimekiona, imenibariki sana.
Yes Lord.
Ripoti jinsi imeandikwa, kitendo tu kile kimegusa moyo wangu sana, kwa sababu kuna watumishi kama vile tulivyohubiriwa wapo, lakini ni wapigaji.
Yes Lord. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Chacha, mmenielewa? Hii ndio nilikuwa natafuta.
Bwana Yesu asifiwe.
Good.
Amen.
Yes Lord.
Ni wapigaji.
Yes Lord.
Biblia inasema aliye mwaminifu kwa yaliyo madogo atakuwa mwaminifu kwa makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumpata mchungaji kama huyu Ndio wapo, lakini ni wachache, nikiri hivi. Kwa dunia ya leo, kwenye makanisa ya leo, pamoja na udogo wangu nimeshuhudia yaliyo mengi sana kwenye mambo haya ya kazi ya Mungu. Na kwa sababu ya kukosa uaminifu kwa baadhi ya watumishi wengi sana wa Mungu, ndio kwa maana kanisa linatukana. Bwana Yesu asifiwe. Imenitisha sana ripoti ambayo mmeionyesha. Kwa upande wangu niseme sikukuwa nafikiria jambo hilo kama litafanyika. Mimi tu nimetoa sadaka ili niweze kuwa baraka kwa watu hao kulingana na mujibu wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia niishukuru kamati kwa utiifu na maelekezo mliopewa na Baba Askofu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Ninawahakikishieni kwa jina la Yesu Kristo wa mbinguni, Mungu ninayemtumikia ninamjua. Anatembea na waaminifu wa aina hii ambayo nimeiona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anatembea na waaminifu. Ukiwa mwaminifu mbele za Mwenyezi Mungu hata kwa kakitu kadogo, Mungu atakuinua. Imenitia uoga sana. Haleluya. Sina mengi isipokuwa nishukuru sana Mungu wangu wa mbinguni kwa ajili ya utumishi huu. Nimeonekana kama mwenyeji na nipo mgeni.
Yeah. Yeah.
Haleluya. Ni kweli kimazingira niko mgeni, lakini aliye ndani ya Kristo si mgeni anapokutana na watu walio ndani ya Kristo, kwa sababu njia yetu ni moja, ni ya kuelekea mbinguni. Haleluya.
Amen.
Kwa nyinyi ni ndugu zangu katika Bwana.
Hallelujah.
Amen.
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 Baada ya kusema hivi niseme Mungu awabariki na msipokee baraka hizo.
Amen.
Are you catching me well?
Yes.
Jimmy, your brothers, we are here.
Yes.
Remember us.
Amen.
Unapoenda huko.
Okay.
Karibu sana.
Just pray for me.
Bariki kwa safari utakayokwenda.
Amen.
Kila mmoja aliyokula chakula hiki kikaweze kumtawala mwilini mwake, kila mmoja akaweze kumgusa mwenzie atakayokula baraka hii ikazidi kuzidishiwa na riziki wazidi kuongezwa. Mwenyezi Mungu akuongoze katika baraka ya Tanzania. Amen.
Mungu akuongoze.
Amen.
Mama, Mungu akubariki.
Na wewe pia
Amen.
Amen.
ukiwa serikali tunakukaribisha Tanzania, usije ukaisahau.
Amen.
Ukaenda ukasahau kwenu.
Inatosha.
Karibu sana.
Amen.
Huyu ni Marekani.